Wa Imba Toka Moyoni na kukaribisha tena, na ndani ya nyumba leo niko na mwenyeji wangu hapa ambaye ni producer wa Soft Sound Records, si ndio? Yep, karibu mwanangu, au sio?
Yeah. Bwana asante sana.
Unaitwa nani vile?
Bwana mimi naitwa producer DIOUF.
DIOUF, okay.
Yeah.
Unapatikana pande zipi labda? Watu wakisha kuona pale, unajua?
Bwana mimi napatikana Buza, maeneo ya Korolenge.
Yep. Yeah.
Ukifika Korolenge ukiulizia studio inaitwa Soft Sound Music, watu watakuleta hapa, utanikuta ofisini.
Ndio. Okay, hamna shida basi, amesema iko kwa Lulenge, au sio? Buza kwa Lulenge.
Yeah, Buza Korolenge.
So kesi.
Yeah.
Mimi nimekuja katika kumtembelea hapa na tumefanya vipindi vingi na yeye. So katika kufanya hivi basi nitakuwa nimuulize maswali kwa sababu yeye ni producer hapa na mazingira haya ndio nyumbani kwake na nisema naofanya kazi. Kwa hivyo mimi nitamuuliza swali, au sio?
Yeah.
Wewe ni mtu mdau wa muziki, au sio? Nafikiri unadili sana na sauti za wasanii pia kama ninavyofanya.
Ndio. Sawa. Yeah.
Kwa hivyo na maswali ambayo utanisaidia kuuliza kwa sababu huko sehemu mbalimbali kuna wasanii wachanga, wengine hawajai kuingia hata studio hata siku moja.
Hata siku moja.
Na wewe umeshakutana na wasanii ambao wanaingia studio lakini kuna baadhi ya changamoto. Sawa?
Yeah.
Utataka kuniambia, niambie changamoto yako kubwa uliokutana na msanii ambaye ana matatizo ya sauti ilikuwaje?
Bwana mimi nikikutana kwanza na wasanii hao huwa cha kwanza mimi huwa nawapa ushauri.
Mm. Mm. Ndio.
Nawapeleka kwenye sehemu ambazo husika. Kwa mfano kwa Master Kiki hapa, huwa nawapeleka sehemu kama hizo.
Okay. Okay.
Wanaenda kurekebisha sauti zao, then wanarudi kuja kufanya kazi.
Sawa. Ndio. Okay, swali langu jingine ni kwamba wakati mtu anasema naomba tufanye kazi, sawa? Unakutana na changamoto ipi pale msanii unamwambia okay, sasa hebu niimbie nikusikie. Unasikia nini kwenye sauti yake? Ndio nataka kujua.
Kwa pale kuna mapungufu mengi ambayo nayasikia.
Eh. Kwa mfano ambalo wewe linakusumbua mara kwa mara, yani unakutana na kila msanii akija linakuja leo ni kitu gani? Hebu tuambie, tufungue tuwasaidie na wale ambao wakija huko hawajui studio kuna kwa vipi.
Yeah.
Watu wanaingia studio lakini hawajui changamoto. Ina maana kwamba ninapokuambia hivi uwezo ufanyaje kuzitatua na kuweza kuzijua, au sio?
Sasa
Yeah, hebu niambie changamoto kubwa ni ipi kwa wasanii katika swala la sauti?
katika swala la sauti kwanza ni kuimba katika, yani kutoka nje ya key.
Yeah, okay.
Hilo la kwanza.
Kutoka nje ya key, sawa.
Nje ya key. Yeah.
Yep.
Unakuta msanii anakuja anaimba sawa, lakini wakati mwingine hajui anaimba katika key gani.
Mm. Okay.
Yeye unakuta anaimba tu.
Mradi ametoa sauti tu.
Ya mradi tu kwa sababu mradi ametoa sauti, kwa sababu labda anafanya mazoezi sehemu fulani, kwa anajua tu kwamba mimi niko sawa.
Alright. Ehe. Alright.
Lakini kwenye swala la key huwa mara nyingi wasanii wanasumbua sana.
Okay, tutakuja kuliongelea vile swala la key kama producer la kitaalam zaidi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hebu niambie katika hilo swala la key yani unawapa ushauri gani baada ya kusikia hilo tatizo? Huwa unawaambiaga nini?
Mimi mara nyingi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huwa nawapeleka kwa watu ambao husika, wanafanya mambo ya sauti, kuhusu masuala ya sauti, kwa sababu wao ndo wana uwezo kufanya kumrekebisha vizuri mtu wa aina hiyo.
Mm. Mm. Wanafanya. Alright. Ya kurekebisha vocal. Mm-hmm. Alright. Na vipi kuhusu swala la kwenda high keys? Unaona keys za juu kuna watu wanapenda sana kwenda za juu. Yaani hujawahi kukutana na watu wanapenda sana kupiga keys za juu alafu wanashindwa kufikia.
Bwana, wapo wengi sana, wapo wengi. Na naweza nikasema karibia 80% ya wasanii wanapenda sana. Yaani wanatamani kuenda lakini unakuta hawafiki.
Hawaendi keys za juu lakini waende. Okay basi, kama ndo hivyo bwana producer, mimi ndo maana niko hapa.
Yeah.
Natembea ma studio kujua kuna matatizo gani ya wasanii. Kwa hivyo utawaambia kwamba tupo katika kipindi cha Imba Toka Moyoni. Kwa hiyo waendelee kufanyaje? Kusubscribe. Ni swala dogo tu linarekebishika. Na kingine wakubali kupokea nini? Ushauri. Kuna wengine wanafanya mazoezi lakini hawatunzi sauti.
Shauri sawa. Watunze sauti
Maisha wanaoishi sio ya kimuziki, ama wanafanya muziki labda kumfurahisha fulani, ama ana mtu wake anampenda nini amuimbie, au sio?
kabisa. Yeah.
Sio kesi yote, ni biashara, kila mtu anamfanyia mwenzie kitu cha maana ili wote tuweze kufanyaje? Kusonga mbele na kusababisha muziki uende mbele kimataifa.
Mbele.
Tusionekane tu hapa hapa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Okay, nashukuru sana Mr. Producer kwa ushirikiano wako.
Bwana, asante sana.
Nitakutafuta tena tufanye tena kipindi, au sio?
Okay.
Tulikuwa na DIOUF kutoka
Producer DIOUF. Yeah. Kutoka Soft Sound Music. Yeah.
wanakupataje huko social networks kwa mfano?
Bwana, mimi kwenye mitandao ya kwa mfano kama Facebook unaipata kwa jina la Dafi Miraji.
All right.
Kwa Instagram Dafi Miraji. Isipokuwa kwenye YouTube natumia official DIOUF TV online.
Okay.
Yeah.
Alright, nadhani wenyewe mmejionea, mtasubscribe kwenye official TV online yake.
Yes.
Okay, nami nasema endelea kusubscribe tuendelee kupata vitu zaidi, au sio?
Okay.
Master Kiki.